Shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom bamama, shalom, shalom. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ni mie wenu mama aliniona nakuja kokote kwenye mnapatikana batoto ya Mungu. Ya niko na mashauri kidogo nataka kushauria batoto yetu wenye banaolewa na bamama wenzangu. Ya niko na shauri kidogo. Na waza ile juzi tulikuwa tuliona shauri ya juu ya siri ya familia, juu ya siri ya kupatia familia, ya kupatia mume wako, siri gani utamwambia na siri gani yenyewe hauwezi kumwambia. Amena. Nawaza kila mtu alisikiliza. Batu waliniita, batu waliniandikia ma message. Mungu awabariki. Ni kakilulu gani? Mungu awabariki wa mama, Mungu awabariki. Kumbe mnafuata mafundisho na iko inawasaidia. Bengi walijuta, bengi walisema ah, sikukuwa najua kama ilikuwa hivi. Mungu awabariki sana, na tusiwe wa kusikiliza tu mafundisho, bali tuwe watu wa kutenda. Ya, tusisikilize tu bali tutende. Amena. Ya, na siku ya leo watoto ya Mungu, kuko shauri kidogo nitakuleta juu ya bamama. Bamama kama mie, bafie betu benye banaenda kumabunyumba kuolewa na wengine badada benye biko kumandoa. Batoto ya Mungu, ndoa ni hatari sana. Ndoa ni hatari sana, ndoa ni hatari sana. Ndoa ni hatari sana. Ndoa itatukosesha kumuona Mungu. Ndoa itatukosesha kukosa mbingu. Hii mambo ya ndoa ya bibi na bwana enye Bwana Mungu aliwekaka ni hatari sana. Tusipokuwa makini na katika ndoa hii, kila mtu anapenda ndoa, kila mtu anapenda ulewe, kila mtu anapenda bwana, kila mtu anapenda bibi. Ni hatari sana batoto ya Mungu, ni hatari sana, ndoa ni hatari. Na siku ya leo nilikuwa napenda, niko na mashauri mbili tatu, sitakawia sana, uweze kuisikiliza, iweze kukusaidia, kwa maana mafundisho yote niko naleta hapa siilete juu ya faida yoyote ile, na ileta mafundisho hapa juu ya faida ya uzima wetu wa milele, juu ya nafsi zetu zisiweze kupotea. Na ndio maana niko naleta hii mafundisho hapa, siilete juu ya kusema napenda tu kuileta, hapana. Naileta kwa maana saa ingine kule kukanisa kwetu tunaendaka hatupatake haya mafundisho. Na ndio maana si ba mama tuko hapa juu ya kusaidiana, ba mama kuba naileta hapa juu tusaidiane. Ndio maana mimi naleta mafundisho hapa juu ya tusikose ufalme wa milele. Batoto ya Mungu, Yesu Kristo anakuya. Yesu Kristo anakuya. Na mambo yote yenye tuko tunapitia katika ndoa itakuwa ni njia yenye itatupeleka kumuona Mungu wala tusimuone Mungu. Katika mandoa zenye tuko amo, mama na baba na batoto, ni mambo ya hatari, ni mambo ya hatari. Kwa maana habiko birahisi kujenga nyumba ya mama na batoto, habiko birahisi na kumuona Mungu. Asa nyumba ya mapagani ni hatari sana. Mama ni mpagani, baba ni mpagani, ni hatari ile nyumba kwenye inaelekea. Unakia kukutana mama ni Mkristo, baba ni mpagani. Unakutana baba ni Mkristo, mama ni mpagani. Hizo nyumba ni hatari, zinaelekea wapi watoto ya Mungu? Na leo nilikuwa na shauri kidogo ya kuleta hapa juu yetu sie ba mama. Mwenye atapenda aisikilize kwa makini na itende, asiseme ya kusikiaka. Na mie si oblige mtu aweze kuikamata gisi mie ninasema. Ni choice yako. Mie ninasema tu, ukitaka unayatenda, ukipenda usiyatende. Mie ni kusema tu, njo niko naongea tu. Amen. Kitu kia kwanza kenye nitakusema ni juu ya ndoa ya mama benye banaolewa. Ndoa, kitu kia kwanza. Kitu kia kwanza nataka kuleta kitu kenye kiko kinaharibisha mandoa sana. Kinyatuma batu leo banakuwa na mastress. Batu banakuwa banakufa, batu banaanza pata magonjwa enye bakukuwa nayo. Juu ya nini?
Juu ya nini batu bananza pata magonjwa, batu habana amani, batu habana furaha, batu habana biko na mapesa, batu banatembelea magari, batu biko na maisha mazuri, biko na kila kitu, lakini amani mumandoa hakuna. Na ile kukosa amani katika ndoa, watoto ya Mungu, ni kufanya nini? Ni kwenda jehanamu. Unakufa unaenda jehanamu, unakufa unamkosa Mungu milele na milele. Amen. Kitu kya kwanza ni nini yenye iko inafanya ndoa leo? Inafanya ndoa leo batu banamkosa Mungu, batu banaenda kukosa ufalme wa milele, batu banaenda kurisi moto wa milele, batu banaenda kuwa maraia wa kuzimu. Why? Juu ya nini? Kitu kya kwanza ni nini? Kitu kya kwanza ni ndoa yote enye haina uaminifu. Ukikutana huko na bwana, dada yangu, mtoto wangu, fie wangu, nisikilize mi mama yako, na nakupatia maneno yenye ninakupa maneno yenye takusaidia ndani ya ndoa yako, ndani ya ndoa yako, ili usikose kukosa ufalme wa milele. Ninasema na Bakristo, ninasema na bapagani. Hii mambo yote inaelekea katika ndoa za Kikristo na ndoa za kipagani. Kuko ndoa za kipagani na kuko ndoa za Kikristo. Sikia nikushaurie mtoto wa Mungu. Leo unaweza kuwa uko mpagani, kesho kaokoka, kesho kamjua Mungu. Haiko kusema uko mpagani ni kashe upagani. Bupagani sio magonjwa. Bupagani ukiamua leo unakuwa Mkristo. Ukiamua leo kusema mimi naachana na bupagani, leo mimi nakuwa Mkristo, utakuwa Mkristo. Na ndio maana nataka kila mtu mwenye ayaweza kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake aisikilize, naye kesho itamsaidia. Ni ndoa zenye hazina uaminifu. Leo niko naenda juu ya mama bafie benye mko munaolewa, na weye mwenye uko na ngoya ndoa ya kwenda kuolewa, sikiliza nikwambie, bado huyaenda kubunyumba. Sikiliza nikwambie, bado na weye mama mwenye ulishakuwa pale, ulishasema nifanye nini? Mbona hii ndoa inaniletea mambo, nifanye nini? Ulishakosa ufanye nini? Sikiliza nikwambie, tuko na babwana, batoto ya Mungu, kuko babwana. Babwana bote haiko babaya, lakini majorite babwana babaya njo bengi kuliko babwana bazuri. Kuliko babwana bazuri. Babwana bazuri ni badogo sana, lakini babwana babaya ni bengi sana. Haiko juu ya Bakristo wala bapagani. Kuko bamama benye banaolewa ni Bakristo, biko banalia banafanya hivi, babwana banabatesa. Kuko batu banasema banaolewa ni Bakristo, bibi na bwana ni Bakristo munyumba, lakini ile ndoa haina uaminifu. Kuko bapagani banaolewa, bibi ni mpagani, bwana ni mpagani, ile ndoa haina uaminifu. Mama ni Mkristo, bwana ni mpagani, ile ndoa haina uaminifu. Amen. Mwe bote muko Bakristo, papa ni Mkristo, mama ni Mkristo, ile ndoa haina uaminifu. Uaminifu katika ndoa hakuna. Na hicho kitu kinaleta chanzo ya kuleta batu banaishi na magonjwa, batu banaishi na kufanyiana mubaya, batu banaishi na kutesana. Amena. Kitu kenye nitaka kusema kia kwanza ninakisema kumashauri ya mama. We mwenyewe uko unalia, unasema nifanye nini? Mbona bwana yangu ni malaya wa sana? Mbona bwana yangu anatoka nje sana ya ndoa? Mbona bwana yangu anapenda wanamke sana? Mbona bwana yangu apendi kuachana? Mbona huyu bwana yangu, mbona huyu bwana yangu anakatala kuachana na ule mama, anakatala kuachana na ule dada? Mbona bwana yangu hivi? Nifanye nini? Nilishakuwa na watoto, nifanye nini? Bengine banafunga kuzala, bengine wanaenda kukamata mashindano, anakatala kuzala, aseme siwezi zala tena, siwezi zala tena kwa hii nyumba, kwa maana Bwana alishaona nishanizeekesha, mimi nishazeeka. Sasa jua kuzala zala na mimi niende kamata mashindano, banipige mashindano ili nisiweze kubeba tena mimba, nisizale kwa hii nyumba ya mateso. Dada, unamkosa Mungu, hautamuona Mungu kwa hiyo hatua yenyewe utakamata. Juu ya nini? Ya banaume kutoka nje.
Ile njo mastresi yenye bamama biko nayo kumaro, biko banatembea nazo, banalala na hiyo mastresi, banaenda kumakazi na hiyo mastresi ya banaume kutoka inje. Na hiyo mastresi bamama biko nazo juu ya nini? Juu banapenda babwana yabo. Kila mwanamke anampendaka mume wake asitoke inje. Na ndio maana tuko na ile magonjwa ba mama ndani ya mioyo yetu, juu tunapenda babwana yetu. Wakati wanaenda kutuchanga na wengine wanamuke, tunasikia mubaya, hatutafurahi, na hicho kitu kinatesa ba mama. Mama yangu, rafiki yangu, mtoto wangu, muloko yangu, mkubwa yangu, sikia nikupatie shauri ikusaidie kwa faida ya kwenda mbinguni, kwa faida ya usipoteze nafsi yako, kwa faida ya nafsi yako. Kwa maana hapa tuko kudunia ni maisha tu, na hii maisha yenye tuko tunapita hapo ndio itatupeleka jehanamu. Mwanaume wako akitoka nje, amen, bwana yako akitoka nje, bwana yako akitoka nje, anatoka nje ya ndoa, utafanya nini? Amen. Bamama bengi banajivuna. Bamama bengi huko wanasema mie bwana yangu hawezi toka nje, bwana yangu mie atokake nje. Dada, unajidanganya. Banaume banatokaka nje, banaume banakuaka na banamuke nje. Hakuyakuaka mwanaume kiwelewele. Kuko mwenye haamini kama bwana yake anataka toka nje, anaweza toka nje. Na siku bwana anatoka nje, unakuwa na shoke ndani mwako. Kumbe huyu bwana anaweza nifanyie kitendo kia hivi. Juu ya nini? Ulimwamini sana. Ulimwamini ule bwana ukasema hawezi toka nje. Dada, mwanaume anatokaka nje. Hakuyakuwaka mwanaume kiwelewele. Banaume wanatokaka nje tu. Hata ukwe mzuri wa modele gani, hata ukwe wa muliumbiwa modele gani, ule bwana yako atatoka nje tu. Banatokaka nje tu. Usiwaze bwana yako ataacha kutoka.